Siku ya Jumanne, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Masomo yetu tunayapata kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 17 aya ya 7 hadi ya 16, na Injili tunaipata kwa mwinjili Mathayo sura ile ya 5 aya ya 13 hadi ya 16. Nitaisoma Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo, nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tukienda katika kitabu cha kwanza kile cha Wafalme sura ya 17 ambayo tumemwona Mwenyezi Mungu amejibu maombi ya Nabii Eliya aliyoyaomba kwa sababu ya utovu wa nidhamu ya mfalme Ahabu kumwacha Mwenyezi Mungu. Na huyu Nabii Eliya anapelekwa kwenye kijito cha Kericho na Mwenyezi Mungu akamtunza hapo. Akiwa kwenye kile kijito, huyu Nabii Eliya aliamini kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea kukifanya kile kijito kiendelee kutiririka maji na wale kunguru waendelee kumletea nyama ale akiwa pale kwenye ile maficho. Kile kijito, mpendwa mtazamaji, kikaanza kukauka taratibu taratibu, na kilivyokuwa kinakauka kwa sababu mvua haikuwa imenyesha katika ile eneo, ndipo sasa Mwenyezi Mungu akaongea naye. Lakini kabla hajaongea naye, huyu nabii Eliya aliwaza, kwa nini ahadi za Mwenyezi Mungu za kuweza kunitunza hapa zimeshindwa kuweza kutimia? Kwa nini kijito kinaendelea kukauka na mimi niko hapa? Kwa nini Mwenyezi Mungu hafanyi muujiza? Na katika hilo ambalo lililompelekea huyu nabii aendelee kubakia pale mpaka kijito kinazidi kukauka, kuna jambo kubwa ambalo linatufundisha sisi katika nyakati hizi. Jambo hilo ni kwamba Mungu alitaka nabii Eliya asibaki katika mtizamo ule wa mwanzo wa kutegemea vipaji na karama za Mungu ambazo zilikuwa zinatiririka katika maisha yake. Narudia tena, kuna karama, kuna vipaji vya Mwenyezi Mungu huwa vinakuja kwetu mahali pale ambapo tulikuwa tumejificha baada ya kuwakimbia maadui zetu. Tunapokea vile vipaji na karama zinazokuja kwetu katika maisha haya, kwamba Bwana yeye yupo pamoja na sisi. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu hataki tuendelee kubakia katika ile hali ya kutegemea tu karama, ya kutegemea vipaji, anataka tuweze kusonga mbele. Ndio maana basi Mwenyezi Mungu aliruhusu ule mto ukauke ili nabii Eliya atoke katika hali ya chini, atoke katika ile hali ya kutegemea karama, aende katika hali nyingine kubwa zaidi, ambapo Mwenyezi Mungu angeenda kumtendea makubwa kwa kutumia uwepo wake ndani ya huyo nabii Eliya. Sasa katika hilo kijito kinavyokauka na unashuhudia katika macho yako, inaweza katokea hadi katika maisha yetu. Namna gani? Kuna vijito vinakauka mahali ambapo tumejificha. Kijito cha kwanza ni kijito cha umaarufu. Yaani kuna sehemu umeenda, umejificha, umekaa pale kwa sababu ya maombi, ulimwomba Mwenyezi Mungu akupatie maisha na ghafla umeenda. Ulimwomba Mwenyezi Mungu akupatie kazi na ghafla ukapata kazi. Ulimwomba Mwenyezi Mungu akuinue katika cheo fulani na ghafla umepata. Lakini ukifika pale umaarufu unaanza kukauka ghafla, kama ilivyotokea kwa huyu nabii Yohane Mbatizaji. Wakati akiwa yeye Yohane Mbatizaji, watu wengi walimfuata. Alipokuja Yesu, Umaarufu wa Yohane Mbatizaji ukapungua, na akakubali kwamba lazima mimi nipungue, Yesu aweze kuja kuinuka, kwamba umaarufu unaweza kupungua. Je, utabaki katika kumtegemea Bwana wakati umaarufu umepungua? Kijito cha umaarufu kimekata. Kijito cha pili ni kijito cha afya. Unaweza kuwa katika mahali ambapo kweli umeenda kwa maombi ya Mwenyezi Mungu, ghafla afya inaanza kukauka, inaanza kuisha. Je, utaendelea kubaki katika uwepo wa Bwana wakati kijito cha afya inazidi kutiririka? Utaendelea kubaki katika uwepo wa Bwana ukimtegemea Mwenyezi Mungu kama huyu nabii Eliya alivyobakia pale? Kijito cha tatu ni kijito cha pesa, ambacho kinapopelekea hali ya pesa kuanza kupungua pole pole, na pesa inapungua kwa sababu ya mahitaji ya matibabu, magonjwa yamekuwa ni mengi, madeni ya kutisha, na baadaye pia hata watu wengine wanaweza kukufanyizia pia pesa yako ije ipotee kulingana na miradi yako uliyokuwa nayo. Je, utaendelea kubaki katika hicho kijito ukingoja ahadi za Bwana wakati mambo yamekuwa ni mabaya? Nabii Eliya alikaa akingoja ahadi ya Bwana. Kijito kingine ni kijito cha marafiki kupungua, kijito cha wapenzi waliokuwa wanakushabikia, na pia kijito cha mpendo wako wa moyo wako. Upendo wake unaanza kuja kupungua, upendo unakatika, unaisha kijito hicho. Je, wakati anapokutishia kwamba atakuacha, utabaki hapo peke yako? Utabaki katika uwepo wa Bwana wakati mwenzako ule upendo wa mara ya kwanza aliyokuwa nao, kijito upendo ulivyokuwa unatiririka umepungua, utabaki katika uwepo wa Bwana ukisubiri ahadi za Bwana? Si rahisi kubaki katika kijito ambacho kinapungua maji, kinapungua ule uweza, kwa sababu maji ni uhai. Nabii Eliya alibaki na Bwana ndipo akamjia akamwambia, ondoka mahali hapa, nenda Sarepta katika mji wa Sidoni, nenda ukakae huko. Angalia Mwenyezi Mungu anavyomtoa nabii huyu Eliya aende huko Sarepta. Mpendwa mtazamaji, Sarepta ulikuwa ni mji wa wapagani, mji wa watu wa mataifa. Na mbaya zaidi, Sarepta katika ule mji wa Sidoni palikuwa ni mahali ambapo adui yake mkubwa huyu nabii Eliya alikuwa anaitwa Yezebeli, Malkia Yezebeli mchawi, alikuwa ametoka huko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemtoa kwenye kijito, baadaye anampeleka pia katika mji wa Sidoni huko Sarepta, kwenye ngome ya mwanamke mchawi Yezebeli, mahali alipotoka. Anampeleka kwenye eneo ambalo kuna uadui na ibada za miungu ya Baali, ndipo makao makuu wanapofanya ibada kama hizo. Mwenyezi Mungu alikuwa anampenda huyu nabii Eliya kumpeleka hilo eneo. Mwenyezi Mungu alimruhusu atoke aende katika mazingira magumu, kwa sababu huko huko ndiko Mwenyezi Mungu alikuwa anaenda kuonyesha uweza wake. Mungu mwenye huruma aweza kutupeleka katika ngome za adui, kama vile inavyozungumza katika ile Zaburi ya 23, naam, japo pita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji na vyaniongoza. Mungu aweza kuruhusu pite katika mazingira magumu, kwenda kwenye ngome ya maadui, ili akadhihirishe uweza wake kwamba yeye yuko ndani mwako. Na kama vile Mwenyezi Mungu alivyoamuru kunguru wamletee nyama na mkate, Mwenyezi Mungu alimwamuru mjane wa Sarepta, ambaye nyakati hizo walivyokuwa naishi wajane walikuwa ni masikini wa kutupwa. Mwenyezi Mungu alimwagiza mjane aweze kumtunza huyu nabii Eliya. Nabii Eliya akaondoka kwa furaha, akijua sasa naenda kukutana na mjane ambaye ni tajiri. Alichokutana nacho katika lango la mji ule wa Sarepta, alimkuta mwanamke masikini, na si masikini tu, masikini wa kutupwa, ambaye hakuwa hata na kuni nyumbani kwake. Ndio huyo sasa ambaye alipaswa kuweza kumtunza huyu mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Angekuwa ndio baadhi ya watumishi wa Mwenyezi Mungu wa nyakati hizi wangeanza kumwambia Mwenyezi Mungu, kwa nini umetudanganya? Umenitoa sehemu yenye neema, unaenda kunipeleka kwa mwanamke masikini ambaye hana hata kuni nyumbani kwake. Lakini utambue wazi kabisa, mipango ya Mwenyezi Mungu ni tofauti na mipango ya wanadamu. Mwenyezi Mungu alimruhusu huyu mwanamke masikini ambaye hana kitu aweze kumtunza huyu nabii wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu nabii wa Mwenyezi Mungu, kama Yesu alivyozungumza, yeye ni chumvi. Kazi ya chumvi ni kuponya.
Huyu nabii alipaswa kwenda kuingia katika nyumba ya masikini mjane ili aweze kumponya. Kazi Yesu akazungumza akasema, ninyi ni nuru. Kazi ya nuru ni kutoa mwanga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimruhusu nabii huyu Eliya aende kwa huyu mjane masikini ili aende akampatie mwanga. Na angalia sasa, Mwenyezi Mungu alisema nimemwamuru huyu mjane akutunze. Lakini nabii alipofika pale alitegemea kwamba huyu mwanamke angemwambia kwamba Mwenyezi Mungu ameniambia neno hili kwamba nikutunze, lakini mwanamke alikuwa hana habari hiyo. Ndiyo sasa huyu nabii Eliya anaanza kumwambia niandalie chakula. Mwanamke alitoka nyumbani kwake akitarajia kwenda kuchukua kuni aje apike chakula ale pamoja na mwanaye wafe. Hakutegemea kuweza kumpokea mgeni. Anakutana na mgeni. Huyu mgeni anatoa madai makubwa zaidi ambayo mwanamke alikuwa hana uwezo nayo. Lakini huyu mwanamke ghafla jicho lake la rohoni likatambua kwamba huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu na huyu ni Mwisraeli. Akasema kama Mungu wako aishivyo. Akamwapia, akamweleza ukweli wake, lakini alitenda kulingana na neno la nabii Eliya. Na nabii Eliya akamwambia usiogope. Muujiza ukatokea. Mwanamke alikuwa anafikiria ale chakula afe na mwanaye, wakaishi miaka mingi kwa sababu ya ukarimu. Ukarimu kwa watumishi wa Mwenyezi Mungu, haijalishi upo katika hali ngumu ya namna gani, utakupelekea kidogo kile ulichokuwa nacho kikakupeleka ukaweza kuishi wakati wengine wanakufa, wewe ukaishi muda mrefu kwa sababu ya ukarimu. Ukarimu hauangalii dini. Huyu mwanamke mjane alikuwa ni mpagani, mtu wa mataifa kule Sarepta, ambako wanaabudu miungu ya Baali. Hakuwa anamjua Mwenyezi Mungu, ila alijua kwamba huyu nabii ana Mungu wake. Kwa hiyo ukarimu si kwamba unasali sana. Ukimtendea mtu yeyote yule ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, utapata thawabu kubwa. Tutende mema kwa watu ambao hatuwajui na Mwenyezi Mungu atatulinda. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.